Naona vitisho vimekuwa ni vingi sana. Watanzania kwa sasa tunatishwa sana. Kwa kila namna, kwa kila aina, watu wako radhi wafanye chochote kile ili waweze kubaki mahala walipo. Lakini wameshindwa kutambua kwamba kusimama na kubaki mahala walipo, jibu ni moja, ni kutoa haki. Pasipo kuitoa haki, hakuna mtu atasimama mahala alipo. Japokuwa mnatutisha sana. Kabla hujachukua media na kwenda kututisha Watanzania, ingekuwa ni vyema sana mngekuja na majibu ya watu waliotekwa. Mngekuja na majibu ya watu waliopotea. Mngekuja na majibu ya watu waliomzuru mwenyekiti wa Chadema. Mmesimama kutisha watu pasipo kuangalia manunguniko ya Watanzania wengi. Leo hii kumekuwepo na wimbi la watu wasiojulikana ndani ya nchi inayoimbwa ina amani. Kwa amani ipi? Watu wanaishi kwa mashaka. Watu hawana amani. Ipi amani ambayo nyinyi mnaimba, ambayo nyinyi mnaiona ipo? Mimi sioni kama kuna amani. Ninachoona kwangu mimi ni kuporwa kwa haki ya Mtanzania ya kusikilizwa, ya kuzungumza na ya kuishi. Mnatumia nguvu nyingi sana kujaribu kutunyamazisha. Mnaenda mbali mpaka mnamwaga damu za Watanzania. Mmesababisha watoto wamebaki mayatima, wamekosa wazazi kwa sababu ya maslahi yenu binafsi. Mmesababisha kina mama wamebaki wajane kwa sababu ya maslahi yenu binafsi. Nini kilichopo katikati ya haya mambo ambayo mnatumia nguvu kubwa sana kujaribu kuzima sauti wa Tanzania wanaoiimba haki, ila mnataka kufungua kelele zinazoimba amani pasipo haki? Mnajaribu kututisha Watanzania. Mnatumia kila namna kutunyamazisha. Mnachokilinda, mnalinda nini? Lakini sijasikia hata siku moja mkiwazungumzia watekaji na wauaji wa Tanzania waliosababisha upweke na uyatima wa kulazimishwa kwa watoto. Kabla hamjatutisha kwamba tukitoka mtatuvunja miguu, tuwage kabisa nyumbani. Na pia naomba niwaulize swali, nyie mnaotutisha na media huku mkiwa mmesimamiwa na walinzi. Siku ya tarehe 29 mtakuwa mstari wa mbele kuongoza mapambano, au ndio mtakuwa nyumbani mkiangalia kwenye televisheni huku mkiwatumia watoto wa kimaskini kuwatoa kama sadaka kuwalinda nyinyi, mkiwatumia watoto wa kimaskini ambao ni polisi wetu wa Tanzania waliotoka kwenye familia za kimaskini kuwatoa sadaka au kafara, kuwatanguliza mstari wa mbele kwenda kupambana na wananchi. Nilitamani sana hivyo vitisho mnavyovitoa kwamba mtatuvunja miguu, tuwaage wazazi wetu kabisa nyumbani. Nilitamani nyinyi ndio muongoze mapambano. Nilitamani nyinyi ndio muwe mstari wa mbele kuongoza mapambano baina ya wadai haki na wazulumu haki za watu wanaoimba amani pasipo kuitoa haki. Lakini leo hii mtawatanguliza watoto maskini mbele kupambana na wananchi, kuwatoa sadaka. Wao ndio watarudi vilema, wamejeruhiwa, kulinda maslahi yenu.